الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunaendelea na darasa zetu za fiqh katika kitabu Matnu Safinati Naja fima yajibu ala al-abd li mawlah ala madhhab al-imam al-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'ah للشيخ العالم الفاضل سالم بن سمير الحضرمي رحمة الله تعالى عليه. Na leo biauni Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika faslun fi bayani arkani al-islam. Faslun fi bayani arkani al-islam. Qala al-musannif rahimahullah: faslun ay faslun fi bayani arkani al-islam, upambanuzi katika kubainisha nguzo za Uislamu. Wa alfaslu lughatan, neno alfaslu lughatan alhajizu baina ash-shay'ain, alhajizu baina ash-shay'ain ni kitenganishi baina vitu viwili. Kitenganishi baina vitu viwili kinaitwa faslun katika lugha ya Kiarabu. Kwa neno faslun lughatan alhajizu baina ash-shay'ain ni kitenganishi chenye kutenganisha baina ya vitu viwili, ndio maana neno fasl. Wastilahan, na neno faslu kwa istilahi ya wanawachuoni wa fiqh, ismun lialfadh makhsusa dalatun ala ma'anin makhsusa mushtamilatun ala furu'in wa masail wa tanabihi ghaliban. Neno faslu katika istilahi ya wanawachuoni wa fiqh ni ismun li alfadhin makhsusa, ni jina lenye kuzungumzia matamko maalum, lenye kuzungumzia matamshi alfadhi maalum, kwa maana matamko maalum, dalatun ala maani makhsusa, matamko hayo ni yenye kujulisha juu ya maana iliyokuwa makhsusi, mushtamilatun ala furu'i wa masaili wa tanabihi ghaliban. Na siku zote faslun ni yenye kukusanya furu', kwa maana ni yenye kukusanya furu' ya masala wa masail, na kukusanya masail mbalimbali, wa tanabihi ghaliban, na mara nyingi hukusanya tambihi mbalimbali. Kwa neno faslu ni ismu li alfadh makhsusa dalatun ala maani makhsusa mushtamilatun ala furu'in wa masail wa tanabihi ghaliban. Qala rahimahullah: arkanu al-islam khamsa. Al-musannif rahimahullah ta'ala ameanza katika faslu hii kubainisha nguzo za Uislamu. Akasema arkanul islami khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Nguzo za Uislamu ni tano. Qawluhu arkan jam'u rukni, jam'u rukni. Neno arkan ni wingi wa neno rukni, ni wingi wa neno rukni. Ikiwa moja inaitwa ruknun, nguzo. Waruknu lughatan janibu shay'i al-aqwa, janibu shay'i al-aqwa ni ule upande wa sehemu yenye nguvu, Ndio inaitwa rukn. Ni sehemu ya upande wenye nguvu, janibu shay'i al-aqwa, upande wa kitu chenye nguvu, yani ule upande wenye nguvu wa kitu ndio inaitwa ar-rukn. Wastilahan, na kwa istilahi ya alfuqaha, neno ruknun ni ibaratun an juz'in min almahiyya la tatahaqqaq illa bih, ni ibaratun an juz'in min almahiyya, ni ibara yenye kuelezea kuhusiana na sehemu katika kitu, la tatahaqqaq illa bih, hakiwezi kupatikana kitu hicho isipokuwa lazima ipatikane hiyo rukun. Kwa maana mfano Uislamu, kwa maana Uislamu hauwezi kupatikana, lazima zipatikane hizo rukun. Kwa hiyo Uislamu ni juz'un min almahiyya, nini hizi nguzo za Uislamu ni juz'un min almahiyya la tatahaqqaqu illa bih, kwa maana la tatahaqqaqu alislam illa bih, kwa maana Uislamu hautopatikana lazima ipatikane hizo nguzo. Kwa hiyo nguzo maana yake ni ibaratu an juz'in min almahiyya la tatahaqqaqu illa bih, ni sehemu, ni ibara yenye kuelezea sehemu katika kitu la tatahaqqaqu illa bih, kitu hicho hakipatikani isipokuwa lazima ipatikane hiyo nguzo. Walislam lughatan alistislam walinqiyad, na neno alislam kilugha maana yake ni alistislam, kujisalimisha, walinqiyad, na kunyenyekea. Ndiyo maana neno alislam. Alislam lughatan alistislam walinqiyad, kwa maana kujisalimisha na kunyenyekea. Wa shar'an, na kisheria, yutlaqu ala ahadi amrayn, neno Uislamu katika upande wa kisheria huwa linatumika juu ya moja kati ya mambo mawili. Uislamu, neno Uislamu linatumika juu ya moja kati ya mambo mawili. Al-awwal al-islamu al-kauni, al-islamu al-kauni wa yusamma bil-islami al-qadari, unaitwa kuwa ni al-islamu al-kauni, Uislamu wa kilimwengu, au al-islamu al-qadari, Uislamu wa kimakadirio. Wa maanahu, maana yake al-islamu al-kauni al-istislamu li amri llahi wa qadarihi al-kauni, al-istislamu li amri llahi wa qadarihi al-kauni, ni kule kujisalimisha kwenye amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kujisalimisha kwenye amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujisalimisha kwenye amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kwenye makadirio yake ya kilimwengu, na kwenye makadirio yake ya kilimwengu, kwa maana kujisalimisha katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria kiulimwengu. Kwa alistislamu li amri llahi wa qadarihi alkauni, kujisalimisha kwenye amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kadari zake za kilimwengu. Wa hadha alislam yadkhulu fihi almu'min walkafir, na Uislamu huu wanaingia wote, anaingia mu'min na anaingia kafir. Kwa maana mu'min anajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kadari zake Allah subhanahu wa ta'ala alkauniya, katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria kilimwengu, mu'min anajisalimisha kwayo. Kadhalika vile vile kafir anajisalimisha katika yale ambayo ameyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala kiulimwengu. Aliyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala kiulimwengu ni yepi? Ni yale mambo yote ambayo anayafanya mwanadamu kama vile kula, kunywa, kuumwa, kuwa na siha, kuwa na afya, kuwa na ugonjwa, kuwa tajiri, kuwa maskini. Hizi ni katika aqdar Allah subhanahu wa ta'ala.
Alkauniya, katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kiulimwengu. Kwa hiyo kila mwenye kujisalimisha kwenye makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kilimwengu, huyo anakuwa amejisalimisha kwenye aina ya Uislamu ambao unaitwa al-Islamu al-kauni au al-Islamu al-qadari, au wanaita al-Islamu al-kauni al-qadari. Bali yadkhulu fihi sairu al-makhluqat, bali viumbe wengine wote wanaingia wasiokuwa wanadamu, min ash-shajari wal-hajari wa ghairiha, kama vile miti, mawe na vinginevyo katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, vyote vinaingia katika kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale makadirio yake kilimwengu. Kwa maana vyote vinakwenda kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyovikadiria kaunan, kwa vile alivyovikadiria kiulimwengu. Athani, aina ya pili ya Uislamu ni al-Islamu shar'i, Uislamu wa kisheria. Uislamu wa kisheria wa huwa ala naw'ain, na Uislamu wa kisheria uko wa aina mbili. An-naw'u al-awwal al-Islamu al-'am, aina ya kwanza ni Uislamu wa ujumla. Uislamu wa ujumla wa huwa dinu alladhi bu'itha bihi jami'u ar-rusul, na hii ni dini ambayo wametumwa kupitia dini hiyo mitume wote. Ni dini ambayo wametumwa kupitia dini hiyo mitume wote. Huo unaitwa al-Islam al-'am, Uislamu wa ujumla. Waqad arafahu al-ulama, na maulama wameutolea taarifu Uislamu huo biannahu al-istislamu lillahi bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Maana yake ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitauhidi, kwa kumpwekesha Allah subhanahu, walinqiyadu lahu bitaa, na kunyenyekea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya taa, walbara'atu min ash-shirki wa ahlihi, na kujiweka mbali na ushirikina na watu wake. Kwa maana mwenye kuyafanya haya ndiyo atakuwa ametekeleza ule Uislamu ambao ni al-Islamu ash-shar'i, al-Islamu ash-shar'i. Kwanza ajisalimishe kwa Allah kwa kumpokesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na anyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, kadhalika na ajiweke mbali na shirki na washirikina. Hapo atakuwa ametekeleza al-Islam ash-shar'i ambao ni al-Islam al-'am. النوع الثاني الإسلام الخاص، aina ya pili katika al-Islam al-shar'i ni Uislamu uliokuwa khas, wa huwa ad-din alladhi bu'itha bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nayo ni dini ambayo ametumwa kupitia dini hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala jihati al-khusus, na yeye ametumwa katika upande uliokuwa mahsusi, kwa maana amekuja na sheria maalumu ambazo baadhi yake hazikuwepo katika sheria za mitume mengine ambayo iliyotangulia kabla yake. Na dinu al-Islam huwa dinu alladhi ba'atha Allah bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Dini ya Uislamu ndio dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa dinu al-haq, nayo ndio dini ya haki, ndio dini ya haki alladhi la yaqbalu Allah min ahadin siwa, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali siku ya kiyama dini nyingine iliyokuwa kinyume na Uislamu. Waman lam yadin Allah bihi kana kafiran, na yule ambaye hakumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dini ya Uislamu kana kafiran, anakuwa mtu huyo ni kafir, anakuwa mtu huyo ni kafir. Tajibu albara'atu min, inawajibika mtu huyo kujitenga naye. Wa kana mustahiqan linnar fil akhirah, na anakuwa ni mwenye kustahiki kuingia motoni Katika maisha ya akhira anastahiki akhira kuingia motoni. Qala arkanu al-islam khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Wa qawluhu khamsa ay inna al-ajza' allati la tatahaqqaqu mahiyat al-islam illa biha khamsa, kwa maana vifungu ambavyo la tatahaqqaqu mahiyat al-islam au patikani ule uhalisia wa Uislamu illa biha, isipokuwa kupitia vifungu hivyo khamsa. Vifungu hivyo viko vitano, vifungu hivyo viko vitano. Qala shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Jambo la kwanza kushuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ya kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah. Na wa maana shahadatu an la ilaha illa Allah ay la ma'buda bihaqqin fil ardi wala fis sama' illa Allah wahdahu la sharika lah. Kwa maana ni kushuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki hapa duniani wala mbinguni illa Allah, isipokuwa Allah wahdahu la sharika lah, aliye peke yake asiye na mshirika. Kwa hiyo neno la ilaha illa Allah wanasema ahlul ilm hiya kalimatu tauhid, hili ni neno la tauhid, dallat ala maana yeye, linajulisha juu ya maana mbili, linajulisha juu ya maana mbili, huma nafyun wa ithbat, nafyun wa ithbat. Inajulisha maana ya kwanza ni kukanusha na maana ya pili ni kuthibitisha. Unaposema la ilaha, unaposema la ilaha nafyun li jami'i al-aliha, ni kukanusha miungu yote iliyokuwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu illa Allah ithbatun liuluhiyyati Allah azza wa jalla, ni kuthibitisha kwamba mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki ni Allah azza wa jalla peke yake. Wal ilah, na neno al ilah huwa al ma'luhu bil ibada, huyo ni yule mwenye kuabudiwa kwa ibada. Wa huwa alladhi ta'allahahu alqulub wa taqsaduhu au wa tuqsiduhu, huwa alladhi ta'allahahu alqulub wa tuqsiduhu, ni yule ambaye nyoyo huwa zinamkusudia na kumwabudu, nyoyo zinamwabudu na kumkusudia, huyo ndio anaitwa al-ilah. Tena wanamwabudu Allah subhanahu au zinamkusudia na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala raghbatan ilayhi fi naf'i au daf'i dar, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi, fi husuli naf'i, kwa kupata manfaa ambayo ni janna, kwa kupata manfaa ambayo ni aljanna, au daf'i dhurri, au kujikinga na madhara ambayo ni moto wa jahannam. Na neno la ilaha, neno la ni nafiyatu liljins, nafiyatu liljins, lenye kukanusha jinsi, lenye kukanusha jinsi, kwa maana hapana apasaye kuabudiwa kwa haki. Wa khabaruha mahdhufun, na habari yake imeondoshwa, takdiruhu haqqun, kwa maana la ilaha haqqun, la ilaha haqqun. Walmustathna biilla huwa Allah, na aliyevuliwa kwa illa ambayo ni harfu istithna ni Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-ilahu al-haq wahdahu la sharika lah, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio mola wa haki aliye peke yake asiye na mshirika. Kwa unaposema la ilaha illa Allah, kwa maana tunapata maana mbili. Maana ya kwanza ni nafyu jamii al-aliha, kukanusha miungu yote iliyokuwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisema illa Allah ni ithbatun liuluhiyyati Allah azza wa jalla, kuthibitisha kwamba yeye Allah azza wa jalla peke yake ndiye anastahili kuabudiwa kwa haki. Wa anna Muhammadan rasulullah, ay an tashhada an ilmin wa yaqin, kushuhudia au tashuhudia kwa ilmu na yaqin. An tashhada an ilmin wa yaqin wa sidqin, utashuhudia kwa ilmu na yaqin na sidq. Anna Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib huwa rasulullah haqqan ila jami'i thaqalain, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo mtume wa haki ila jamii, ambaye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda ila jamii thaqalain al-ins wal jinn, kwenda kwa viumbe wote, kwa maana majini na wanadamu. Wa annahu khatamul anbiya, na kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho. Laisa ba'dahu nabiyyun alayhi salatu wassalam, hakuna baada yake nabii mwingine baada ya mtume alayhi salatu wassalam. Qala wa iqamu salat, na nguzo ya pili ni kusimamisha sala. Wa iqamu salat, na nguzo ya pili ni kusimamisha sala. Waqad jaa amrun fil Qur'an biiqamati as-salat, na imekuja amri katika Qur'ani juu ya jambo au katika jambo la kusimamisha sala. Qala Allah azza wa jalla wa aqimu as-salata, Allah azza wa jalla anasema katika Qur'an wa aqimu as-salata, katika aya nambari 43 ya sura al-Baqara, Allah anasema nasimamisheni sala. Wa iqamu as-salat, na kusimamisha sala, huwa ada'u as-salati bi af'aliha wa ruku'iha wa sujudiha wa khushu'iha watadhallul baina yaday Allah azza wa jalla. Maana ya kusimamisha sala maana yake sio kuswali tu peke yake, bali ni ada'u sala, ni kule kuitekeleza sala, biaf'aliha, ukatekeleza kwa matendo yake, wa ruku'iha, na ukachunga rukuu zake, wa sujudiha, na ukachunga sijida zake, wa khushu'iha, na ukachunga khushu'i zake, watadhallul baina yaday Allah azza wa jalla, na ukajidhalilisha mbele ya Allah azza wa jalla. Huko kote tunaitwa ni katika kusimamisha sala. Bali pia katika kusimamisha sala ni atafakkur fima yuqra min alquran, ni kutafakar katika yale ambayo yenye kusomwa katika Qur'an. Ikiwa imamu anasoma au wewe mwenyewe unasoma katika Qur'an, yale ambayo unayasoma unatakiwa uyatafakar katika akili yako, uyatafakar yale ambayo unayasoma katika Qur'an, uyatafakar katika akili yako, kwa maana yao yanapita katika akili yako, kwa sababu imamu anapotusomea Qur'an ule unakuwa ni ujumbe ambao anauleta kwetu sisi. Kwa sisi tunatakiwa tutafakar katika yale ambayo anayasoma imam au katika yale ambayo unayasoma wewe mwenyewe. Kwa katika jambo vile vile la kusimamisha sala ni atafakkur fima yuqra'u min alquran. Kadhalika wal adhkar fi mukhtalifi arkan as-salat, wal adhkar fi mukhtalifi arkan as-salat. Kadhalika na zile adhkar ambazo unazileta kwenye nguzo mbalimbali katika nguzo za sala, vile vile zile adhkar ambazo unazileta kwenye nguzo mbalimbali katika nguzo za sala, unatakiwa utafakar pale ambapo unapokuwa unazileta, kwa maana kusema subhana rabbiyal a'la au subhana rabbiyal azim, unatakana yale maneno yatafakar katika akili yako. Pia vile vile katika kusimamisha sala ni adabu salati ma'a aljamaa, pia linazingatiwa katika kusimamisha sala, adabu salati ma'a aljamaa, kutekeleza sala pamoja na jamaa. Hilo linahesabika pia ni katika kusimamisha sala, adabu salati ma'a aljamaa fi buyuti llahi azza wa jalla, kutekeleza sala pamoja na jamaa katika nyumba za Allah azza wa jalla. Kadhalika pia katika iqamu sala, mambo ambayo ni kuzingatiwa katika kusimamisha sala, wanasema ahlul ilm wa ilqa'u dunya waraa dhuhur, ilqa'u dunya waraa dhuhur wal iqbalu ala Allah, ni kuiweka dunia nyuma ya mgongo. Yani ukiingia katika sala mambo ya dunia yote unaweka nyuma, wal iqbalu ala Allah, na kuelekea kwa Allah azza wa jalla, kuelekea kwa Allah azza wa jalla. Kadhalika pia katika jambo la kuhifadhi au katika jambo la kusimamisha sala ni almuhafadhatu ala as-salawat al-khams hina yunada bihinna au hina yunada bihinna pale au hina yunada bihinna, pale ambapo patakapokuwa pamenadiwa ile sala, ni kuzihifadhi zile sala tano pale zitakapokuwa imenadiwa ile sala, maana yake ni kwenda na kuitekeleza. Hadha huwa mafhumu alhaq liiqamati as-salah, hadha huwa mafhumu alhaq liiqamati as-salah. Qala rahimahullah wa ita'u zakat, na nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Wa az-zakatu lughatan, az-zakatu lughatan tutlaqu ala ma'nayayn aslayayn, neno zaka katika lugha ya Kiarabu linatumika juu ya maana mbili za msingi, maana mbili za msingi, tarji ilayhima jami'u al-maani, kwenye maana mbili za msingi ndio zinarejea maana nyingine zote zilizobakia, zinarejea maana nyingine zote zilizobakia. Al-awwal, maana ya kwanza katika maana ya neno az-zakat katika lugha ya Kiarabu ni annama wal-baraka waz-ziyada. Maana ya kwanza ni annama, maana yake ni nyongeza. Annama ni nyongeza, wal-baraka na baraka, waz-ziyada na ziada, ndio maana neno az-zakat. Athani, maana ya pili ya neno az-zakat at-tahara, at-tahara kujitoharisha. Ametaja al-Imam Ibn Faris fi Mu'jam Maqayis al-Lugha akasema, wal aslu fi dhalika kullih raji'un ila hadain al-ma'nayayn wa huma an-nama wat-tahara. Na anasema asli katika maana zote hizo, asli katika maana zote hizo katika neno az-zakat raji'un ila hadaini al-ma'nayayn, huwa zinarejea kwenye maana mbili tu kuu, wa huma an-nama, an-nama kwa maana ya ziada, kwa maana ya ziada, wat-tahara na at-tahara kwa maana kujitoharisha. Wa amma istilahan, ama kwa istilahi ya wanawachuoni wa fiqh neno az-zakat, qala al-Imam al-Mawardi ambaye ni imam min a'immati ash-Shafi'iyya, ni imam katika madhhabi ya al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah. Al-Imam al-Mawardi anasema katika kitabu chake al-Hawi akitolea taarifu neno az-zakat akasema ismun sarih liakhdhi shay'in makhsus min malin makhsus ala awsaf makhsusa litaifatin makhsusa.
Anasema ismun sarih ni jina la wazi lenye kujulisha liakhdhi shay'in makhsus, au ni jina la wazi liakhdhi shay'in makhsus, kwenye kuchukua kitu kilichokuwa makhsus. Liakhdhi shay'in makhsus, kwa kuchukua kitu kilichokuwa makhsus. Kwa zaka kinakuwa ni kitu makhsusi ambacho kinachukuliwa, kitu makhsusi ambacho kinachukuliwa min mali makhsus, kutoka kwenye mali iliyokuwa makhsus. Sio kila mali ambayo inachukuliwa zaka, maana yake kutoka kwenye mali iliyokuwa makhsus, ala awsaf makhsusa, tena hiyo mali iwe juu ya sifa zilizokuwa maalum. Ala awsaf makhsusa, juu ya sifa iliyokuwa maalum. Maana yake ili hiyo mali iwe ni yenye kuchukuliwa zaka, lazima kuna sifa ambazo iwe inayo hiyo mali sifa hizo. Litaifatin makhsusa, litaifatin makhsusa, tena hupewa kundi la watu maalum. Litaifatin makhsusa, hupewa kundi la watu maalum. Kwa neno zaka anasema al-Imam al-Mawardi, az-zakat ismun sarih li'akhdhi shay'in makhsus min malin makhsus ala awsaf makhsusa litaifatin makhsusa. والزكاة من أعظم الفرائض التي ثبتت في القرآن والسنة والإجماع. Na zaka ni katika faradhi ambazo kubwa, ni katika mambo makubwa ambayo yalifaradhishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo yamethibiti fil Qur'an was Sunnah wal Ijma'. Yani zaka imethibiti katika Qur'an, kadhalika imethibiti katika Sunna na imethibiti katika ijma' ya wanachuoni, imethibiti kwa ijma' ya wanachuoni. Ama fi al-Qur'an قوله تعالى وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Allah subhanahu wa ta'ala anasema وأقيموا الصلاة, nasimamisheni sala, wa atu zakata, na toeni zaka, warka'u ma'a raki'in, na rukuni pamoja na wenye kurukuu, kwa maana mtekeleze sala kwa jamaa. Warka'u ma'a raki'in. Wa amma fi sunnah qawluhu alayhi salatu wassalam bunya al-islam ala khamsin, ni kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi maarufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bunya al-islam ala khamsin, imejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Akasema shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Jambo la kwanza ni kushuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwa hakika Mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wa iqamati salat, na kusimamisha sala, wa itai zakat, na kutoa zaka, wal haji, na kutekeleza ibada ya hija, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Wa qad furidat az-zakat, na zaka ilifaradhisha fi al-aam athani lilhijra, fi al-aam athani lilhijra, ilifaradhishwa katika mwaka wa pili, mwaka wa hijra, yani baada ya kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuhamia Madina. Wa huwa nafsu alwaqt alladhi furida fihi as-siyam, na ni wakati huo huo ambao funga pia ilifaradhishwa, kwa maana funga nayo ilifaradhisha katika al-aam athani lilhijra. والذي يستحق الزكاة في الإسلام الذين حددهم الله في قوله, na wale ambao wanastahiki kupewa zaka ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja. Allah amewataja katika kauli yake aliposema innama sadaqatu lilfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafat qulubuhum wa fi ar-riqab walgharimin 'alayha wa fi sabilillahi wa ibn as-sabil. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an innama sadaqat, Hakika ya zaka lilfuqara, ni kwa ajili ya mafukara. Kwa hiyo kundi la mwanzo ambalo linastahili kupewa zaka ni mafukara. Wal masakin, kadhalika na maskini. Kundi la pili ambalo linastahili kupewa zaka ni maskini. Wal amilina alaiha, na wale wenye kuifanyia kazi, kwa maana wale ambao wenye kukusanya zaka nao vile vile wana fungu lao. Walmuallafat qulubuhum, na wale ambao wenye kuungwa nyoyo zao, kwa maana watu ambao si Waislamu, ni makafiri, makafiri ambao wanatarajiwa kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa zaka kwa lengo la kuwavuta katika Uislamu, kwa lengo la kuwavuta katika Uislamu. Kwa almuallafatu qulubuhum ni wale watu ambao si Waislamu, lakini Waislamu wanawatarajia kwamba kwa kule kuwakurubisha kwao na kuwapa katika zaka, basi wanaweza kuingia katika Uislamu, pia wanapewa. Wa fi riqab, na vile vile katika watumwa, watumwa vile vile wanapewa zaka kwa lengo la kujikomboa kutokana na utumwa. Walgharimina alaiha, na wale wenye madeni ambayo madeni yao yanaelekea kuwashinda kuyalipa, basi vile vile wanapewa zaka ili wapate kuweza kulipa yale madeni waliokuwa nayo. Wa fi sabilillah, na yule ambaye yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana katika kauli hii wana kauli nyingi ya ahlul ilm. Nani anakusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa fi sabilillah? Wako katika ahlul ilm wakasema wale ambao wanapigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wako walisema wa fi sabilillah kila yule ambaye yuko katika sabilillah, hata talib ilm. Wako waliokwenda na kauli ya kusema hata talib ilm anastahili kupewa zaka kwa sababu naye yuko katika fi sabilillah. Wabni sabil, kadhalika na mtoto wa njia. Mtoto wa njia ni nani? Yule ambaye amekatikiwa na safari, ndio anaitwa ibnu sabil, na vile vile anastahili kupewa zaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Na hiyo zaka ni wajibu unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mno na mwingi wa hikma. Wa zakatu ala qismain, na zaka zimegawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna vigawanyo viwili vya zaka, kuna zakatul mal wa zakatul badan. Kuna zakatul mal wa zakatu albadan. Kuna zaka ya mali, ndio hii ambayo amezungumza Allah subhanahu wa ta'ala, innama sadaqati lilfuqara'i wal masakin, al-aya. Alafu kuna zakatul badan, kuna zaka ya kiwiliwili. Hiyo si zaka ya mali, ni zaka ya kiwiliwili, kwa maana kinachotolewa ni kile kiwiliwili. Wa hiya zakatul fitr, wa hiya zakatu alfitr. Zakatul fitr ni zakatul badan, ni zaka ya kiwiliwili. Qila laha dhalik, imeitwa kwa jina hilo lianna wujubaha bidukhuli alfitr, kwa sababu wajibu wake ni kwa kule kuingia fitr. Kwa hiyo ikiingia fitr, yani kwa maana baada ya kuandama kwa mwezi, kwa maana itakuwa ile fitr imeingia, muda wa watu kula mchana umeingia. Kwa hiyo watu ndio wanatakiwa watoe zakatu alfitr. Kwa zakatu alfitr hii ni zakatu albadan. Wanasema ahlul ilm hii ni zakatu albadan, ni zaka ambayo mtu anakitolea kile kiwiliwili chake, ni zaka ambayo mtu anakitolea kile kiwiliwili chake. Na ndio maana hata mtoto ambaye amezaliwa ambaye hata hana hukumu yoyote katika funga anatolewa zakatul fitr, kwa sababu ile sio zakatul mal, bali ni zakatu albadan, ni zakatu albadan. Qala rahimahullah, wa sawmu Ramadan, na jambo au nguzo ya nne ni Kufunga mwezi wa Ramadhan, kufunga Ramadhan. Na somu shahr Ramadhan faridatun wa ruknun min arkan al-Islam. Funga ya mwezi wa Ramadhani ni jambo la faradhi, bali ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Dalla ala dhalika alkitab was-sunna wal-ijma'. Qur'ani imejulisha kwamba jambo la kufunga Ramadhan ni jambo la wajibu na ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kadhalika sunna, kadhalika vile vile al-ijma', ijma' ya wanachuoni. Katika dalili ya Qur'an, qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao au enyi ambao walioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliotangulia kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min as-sunnah hadith Abdullah ibn Amr, hadith Abdullah ibn Umar, hadith Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala buniya al-islam ala khams. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Katika haya matano Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja wa saumu Ramadhan. Wa amma al-ijma', ama ijma' ya wanachuoni ala fardhiyati siyam, juu ya ulazima wa ibada ya funga, dhakara al-Imam Ibn Qudama wa An-Nawawi wa Ibn Taymiyyah wa ghayruhum. Wametaja al-Imam Ibn Qudama, kadhalika al-Imam An-Nawawi na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah ta'ala alayhim al-jami' wa ghayruhum, na wengineo wametaja kauli ya ijma' juu ya wajibu wa ibada ya funga Ramadhan. Qala rahimahullah: wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Na jambo la tano, kuhiji nyumba tukufu, wa hajjul bait, na kuhiji nyumba tukufu kwa maana al-Kaaba, man istata'a ilayhi sabila, kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo ilayhi sabila, wa kuiendea hiyo njia, atakayekuwa na uwezo wa kuiendea hiyo njia. Walhajju fariidha wa rukn min arkani alislam, na ibada ya hija ni ibada ya faradhi na nguzo katika nguzo za Uislamu. Dalla ala dhalika alkitab was-sunna wal-ijma', imejulisha juu ya jambo hilo kwamba ibada ya haji ni nguzo na ni jambo la wajib, Qur'an, kadhalika sunna na ijma' ya wanachuoni. Qala Allah ta'ala: walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Allah anasema katika aya nambari 97 ya suratu Al-Imran, anasema walillahi 'ala an-nasi hijjul bait, na Allah amewafaradhishia watu kuhiji nyumba tukufu, man istata'a ilayhi sabila, kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuelekea njia ya haji. Waman kafara, na yule ambaye atakayekanusha asitekeleze ibada ya haji, Allah anasema fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni tajiri 'anil alamin, kuliko walimwengu, kwa maana hahitaji chochote kwa yule ambaye atakayekuwa amepinga kutekeleza ibada hii. Wa jumhur almufassirin ala anna alistitaa naw'an, jumhuri ya wanawachuoni wa tafsiri istitaa ya kutekeleza ibada ya hija wanasema iko katika aina mbili. Kuna alistitaatu maliya, kuna uwezo wa kimali. Mtu kwanza anatakikana awe na uwezo wa kimali. Wastitaatu badaniya, na uwezo wa kiwiliwili, kwa maana kiwiliwili chake awe na afya njema ya kuweza kutekeleza jambo hilo. Walistitaatu maliya, na uwezo wa kimali, wanasema ahlul ilm, hiya zadu warahila, hiya zadu warahila, anatakiwa awe na mambo mawili, Azad. Azad Kiswahili tumezoea kusema zawadi, sio? Awe na zawadi. Lakini kwa Kiswahili kwamba zawadi ni yule mgeni akija ndo alete zawadi, sio? Lakini azad katika lugha ya Kiarabu ni kile chakula ambacho kinamsaidia mtu katika safari yake, kinaitwa azad. Kinaitwa azad. Kwa maana chakula chochote, hiyo ni chakula, kivazi, yani chochote ambacho kitamsaidia mpaka kumfikisha kwenye safari yake kinaitwa azad. Kwa hiyo anatakiwa awe na azad warahila, awe na kipando, awe na kipando. Kwa wakati ule wa wenzetu, maana yake mtu anatakikana awe na mnyama ambaye atampanda kumfikisha kwenye haji, au wale ambao walikuwa nje ya miji ya Makka ambao walikuwa wakienda kwa vyombo vya baharini, vile vile anatakikana awe na kipando. Naam, na katika hadithi ni hadithi ya Abdullah ibn Umar yenye kuonyesha kwamba ibada ya haji ni faridha wa ruknun min arkani al-Islam. Ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma al-mutaqaddim, bunya al-Islam ala khamsin. Hadithi hiyo kwamba Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Katika hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. وذكر الإجماع غير واحد من أهل العلم على وجوب حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Na ametaja mwanachuoni asiyekuwa mmoja kauli ya ijma' juu ya uwajibu wa kutekeleza ibada ya haji kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuielekea njia ya kutekeleza ibada hiyo ya haji. Naam. قال المصنف رحمه الله: فصل. أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. المصنف رحمه الله تعالى hapa anataja فصل في بيان أركان الإيمان. Anataja faslun fi bayani arkani al-iman, fasl katika kubainisha nguzo za iman. Wa al-iman lughatan at-tasdiq, al-iman lughatan at-tasdiq. Neno imani kilugha maana yake ni kusadikisha, maana yake ni kusadikisha. Wa shar'an, na imani kisheria ni qaulun bil lisan wa tasdiqun bil jinan wa amalun bil arkan. Qaulun bil lisan, imani ni kauli ya kutamka kwa ulimi, kile ambacho unakitamka kwa ulimi pia kinahesabika kuwa ni imani. Wa tasdiqu bil jinan ay bil qalb, na kusadikisha kwa moyo. Wa tasdiqu bil jinan, na kusadikisha kwa moyo. Wa amalu bil arkan ay al jawarih, na kufanya matendo kwa viungo. Wa amalu bil arkan ay al jawarih, na kufanya matendo kwa viungo. Hiyo ndio taarifu ya al-iman, hiyo ndio taarifu ya iman ambayo ndio taarifu wanaitoa ahlu sunna wal jamaa, wanaitoa ahlu sunna wal jamaa ni qawlun bil lisan wa tasdiqun bil jinan wa amalun bil arkan. قال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله، الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله نسمع: الإيمان قول وعمل، الإيمان قول وعمل. Wao katika ahli al-ilm waliokuja na taarifu hiyo, mmoja wapo ni Imam Ahmad ibn Hanbal. Na wanaposema qaulun wa amalun wanakusudia qaulun bil lisan wa qaulun bil lisan Wa amalu bil jawarih. Wanakusudia qawlun bil lisan wa amalu bil jawarih. Na wanaposema qawlun bil lisan, kuna qawlun, kuna qawlu bil lisan wa bil qalb, wa bil qalb, wa amalu kadhalika, kuna amalu al qalb wa amalu al jawarih. Sawa, kuna qawlu al-lisan wa qawlu al-qalb. Kadhalika amal, kuna amalu al-lisan wa au amalu al-jawarih wa amalu al-qalb. Yazidu wa yanqus, anasema al-Imam Ahmad, iman ina tabia ya kuzidi na kupungua, ina tabia ya kuzidi na kupungua, kwa maana yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Imani inazidi kwa mtu kufanya matendo ya taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na inapungua kwa kufanya maasiya. Qala rahimahullah, arkanu al-iman sittatun, nguzo za imani ni sita. Qawluhu sita isharatan ila hadithi Jibril, ni ishara ya hadithi ya Jibril lamma sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pale Jibril alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anil iman, alipomuuliza kuhusiana na iman, ambayo ni hadithi maarufu, hadithu majii Jibril ila nabii sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi ya kuja kwa Jibril kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi maarufu. Walipomuuliza Jibril kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na iman, faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kwa maana iman, utamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na utaamini malaika zake na utaamini vitabu vyake na utaamini mitume wake na utaamini siku ya mwisho, kwa maana yaum al-qiyama, na utaamini qadar, yale yaliyokuwa ya kheri yake na shari yake huwa yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waleo naqifu huna, na leo tutasimama hapa kwa sababu tukiingia katika hii nguzo ya mwanzo ina uchambuzi mwingi sana. Kwa hiyo nafikiri tukomee hapa kwa leo. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.